Bwana Yesu asifiwe. Wasikilizaji mnaotupata sasa, tuko live na tuko hapa kwa sababu Bwana ametuagiza tuwepo. Yako mambo makubwa ambayo Mungu ametuambia yatakwenda kufanyika na yameanzia Dodoma hapa, na leo ni siku yetu ya kwanza kuwepo kwenye live ya redio, lakini pia tumekuwepo kwenye television ya Dodoma TV na sasa tunaendelea tena kuwepo live katika redio. Na maombi haya ambayo Mungu ametuagiza tuyafanye ni maombi ya kitaifa, ni maombi ambayo yanaamsha nia za watu wote wa Tanzania. Sio mzigo tulionao sisi tu peke yetu, lakini hata wewe hapo tunakushirikisha ili uweze kuwa na huu mzigo. Kwa hiyo tunakupa huu mzigo, ubebe sehemu ya mzigo huu katika kuliombea taifa. Ni kweli kabisa usiopingika kwamba hali ya ulimwengu sasa ni mbaya, lakini sisi tunasimama na Tanzania kwanza, kwa sababu Mungu ametuambia tusimame na Tanzania. Na katika maombi haya tutakwenda kuomba juu ya mihimili mitatu, yani serikali, lakini pia vyombo vinavyosimamia haki na hukumu, yani mahakama, lakini vyombo pia vinavyosimamia kutunga sheria, yani bunge. Lakini pia tutakuwepo, tutaendelea, tutakuwa nakwambia kila siku tunaombea kitu gani, tunaombea kitu gani. Kwa hiyo hapa nitakuwa tunajenga msingi wa namna ya kwenda kuomba, alafu kisha tutaingia live kuanza kuliombea taifa. Lakini kikubwa katika sehemu ya kwanza ni lazima tujenge msingi kuomba kwanza kwa ajili ya kiti cha rais anachokikalia. Tuombe nafasi anayoikalia ili Mungu apate kumpa hekima na busara na maarifa ya kuliongeza taifa sawasawa. Na kwa sababu Mungu amechagua Tanzania na ameipenda Tanzania, kwa hiyo ana moyo wa Mungu uko hapa na macho ya Mungu yako hapa na masikio yake yako hapa Tanzania. Na kama unafuatilia historia katika ulimwengu mzima utagundua kwamba Tanzania inapendwa na Mungu sana. Si watu wengi wanaweza kujua kwamba Tanzania inapendwa na Mungu kiasi gani, lakini ukitaka kujua Tanzania inapendwa na Mungu, angalia taarifa za habari, fuatilia taarifa mbalimbali za kimataifa, fuatilia, utajua hali za nchi zingine zilivyo mbaya, hazitawaliki. Lakini Tanzania tunamshukuru Mungu, anaitawala Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ndiye yupo kwenye kiti cha enzi cha ikulu ya Tanzania, yuko Mungu pale. Na ndio maana Tanzania kila siku Mungu anazidi kuipandisha na kuipandisha, lakini kuna ole Mungu ametuonya. Ndio maana tuko hapa na ametuambia tuje makao makuu ya Tanzania. Kuna ole kwa sababu ardhi imepokea damu, mauaji yamekuwa ni mengi, watu wanakufa, ajali mbalimbali, ardhi inapokea damu. Kwa hiyo Mungu akatuambia na akatuonyesha kwamba iko shida itakuja mbele. Siwezi kukuambia sasa hivi ni shida gani, lakini wewe sikia atakachoenda kujenga msingi hapa na uanze kuomba. Lakini tutaanza kuomba kuanzia muhimili wa kwanza kabisa ambacho ni kiti au nafasi ya rais anayoikalia au anayoisimamia. Tutaomba maombi ya kumwombea rais wetu, lakini pia tutafanya maombi kwa ajili ya kuombea bunge pamoja na mahakama, lakini pia pamoja na wizara zote, mawaziri ambao wanachaguliwa kusimamia nafasi mbalimbali, tutakwenda kufanya maombi kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nijenge msingi katika kitabu cha Zekaria sura 12 ule mstari, nianzie mstari wa 6 tupate maana nzuri. Siku hiyo nitawafanya wakuu wa Yuda kuwa kama kigae cha moto katika kuni na kama kinga cha moto katika miganda, nao watateketeza watu wa kila kabila wawazungukao pande zote, upande wa mkono wa kuume na upande wa mkono wa kushoto. Na baada ya haya Yerusalemu utakaa mahali pake. Naam, hapo utakaa mahali pake. Naam, hapo Yerusalemu. Mstari wa 7, naye Bwana ataziokoa hema za Yuda kwanza, ili utukufu wa nyumba ya Daudi na utukufu wa wenyeji wa Yerusalemu usipate kutukuzwa kuliko Yuda. Katika siku hiyo Bwana atawalinda wenyeji wa Yerusalemu, na yeye aliye dhaifu miongoni mwao atakuwa kama Daudi siku hiyo, nayo nyumba ya Daudi itakuwa kama Mungu, kama malaika wa Bwana mbele yao. Hata itakuwa siku hiyo ya kwamba nitatafuta Kuangamiza mataifa yote watakaokuja kupigana na Yerusalemu. Mstari wa 10. Nami tunakuja kwenye pointi sasa. Nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamwombolezea kama vile mtu amwombolezeavyo mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante kwa sababu una makusudi makubwa katika mji huu ambao ni makao makuu ya nchi ya Tanzania. Asante kwa upendo mkuu, kwa sababu yako mema mengi ambayo unakwenda kuwatia watu wako nia ya kuomba na roho ya kumtafuta Bwana, na chemichemi za maji zitabubujika ndani ya watu wote wakao Tanzania, katika jina la Yesu Kristo. Wale wapendao, e Bwana, umepata kuona vema kuwafunulia siri hii, ili maangamizi yasije juu ya nchi hii, maana umekalisha hapa miguu yako na moyo wako uko mahali hapa. Hakika e Mungu, hata macho yako yako hapa na masikio yako yanatazama mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo, amen. Angalia Mungu anachosema. Mungu anazungumzia vitu vitatu, mihimili mitatu. Muhimili wa kwanza anazungumzia serikali, anaisema Yerusalemu. Yerusalemu, serikali anaizungumzia, ambaye anasema Yerusalemu. Muhimili wa pili anazungumzia habari ya nyumba ya Yuda, nyumba ya Daudi, Daudi kama mfalme. Anazungumzia jambo la tatu, anasema roho ya maombi, yani manake watu waombao kwenye kiti kile cha Yuda, manake wako makuhani pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia kitu cha ajabu ambacho Mungu anasema hapa. Anaonyesha utukufu. Wakati sanduku la Mungu linachukuliwa, wakati wa mzee Eli alipokuwa amemwacha Bwana, wakati sanduku linachukuliwa, utukufu uliondoka. Utukufu uliondoka. Sanduku likaenda kwa Wafilisti. Hapakuwa na utukufu wa Mungu katika nchi ya Yerusalemu. Hapakuwa na utukufu wa Mungu kwa makuhani. Hapakuwa na utukufu wa Mungu katika nyumba za ibada. Utukufu wa Mungu pakaitwa Ikabodi. Sasa Mungu anasema kumbe Yerusalemu ilipaswa iwe na utukufu, lakini pia enzi ya kifalme ambayo Daudi anasimama ilipaswa iwe na utukufu, lakini pia Yuda anayesimamia utaratibu wa kiroho naye pia kuna utukufu wa Mungu pale, na Mungu ameugawa huo utukufu katika hizo sekta zote tatu. Na kwa nini Mungu ameugawa utukufu mahali pale? Lengo ni kuhakikisha kwamba kila engo ambayo Mungu katika ule mji anao, au katika nchi au katika taifa alilolichagua, pawe balance, ili pawe na amani, ili kuzuia majanga, ili kuzuia magonjwa. Kama utukufu wa Mungu hakuna, tegemea mahali hapo magonjwa yatavamia. Kama utukufu wa Mungu hakuna, tegemea nchi itapigwa. Kama utukufu wa Mungu hakuna, hofu ya Mungu haipo. Utukufu wa Mungu ndio unaleta hofu ya Mungu ndani ya watu. Utaona mauaji yanainuka, watu wanachinjana, baba anamuua mwanaye, mama anaua watoto wake. Utukufu wa Mungu umeondoka. Lakini angalia utukufu mahali unapoanzia. Sasa Mungu anaonyesha kuhusu roho ya neema na kuomba, baada ya kuwa amesema utukufu wa Yuda utakuwa mkuu kuliko Yerusalemu, na hali kadhalika pia Daudi hata upita utukufu wa Yuda, na Yerusalemu hata upita utukufu wa Yuda. Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba utawala bora ni lazima uanze na Mungu. Hii mihimili mitatu inategemea utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu Ikulu, utukufu wa Mungu bungeni, utukufu wa Mungu kwenye majeshi, utukufu wa Mungu mahakamani. Kama utukufu wa Mungu hakuna, Watu watawekwa gerezani ambao hawajatenda makosa. Kama utukufu wa Mungu hakuna, watu watabambikiziwa kesi, kwa sababu utukufu wa Mungu unaleta hofu ya Mungu. Sasa angalia, Mungu anatamka maneno mazito sana. Wakati Mungu anammilikisha Daudi kiti cha enzi cha kifalme, aliichagua kabila ya Yuda mahali pale, na alipoichagua kabila ya Yuda akahakikisha kabisa ndani yuko Kristo anatawala, maana Yesu ni simba wa kabila la Yuda. Ile enzi ya kifalme imepitishwa kwa Yuda. Kwa hiyo Daudi alikuwa pale kama dhamana ya kushika nafasi, lakini anayetawala ni Mungu ndani ya Daudi kupitia Yuda. Kwa hiyo kulikuwa na Yuda ndani ya Daudi. Daudi amekalia kiti, lakini roho inayotawala ni Mungu inatawala ndani yake. Ndio maana utaona Yesu anamwambia, kama mimi ni mwana wa Daudi, mbona Daudi anapiga magoti anasema, Mungu, uadhiri adui zangu chini ya miguu ya Bwana wangu. Anasema Bwana wake ni nani? Anasema mpaka utakapowashusha adui zangu. Adui za Bwana wangu yupi? Bwana amwambia Bwana wangu. Bwana amwambia Bwana wangu. Daudi anasema Bwana amwambia Bwana wangu. Maana yake Bwana wa Daudi ni Kristo. Sasa Bwana amwambia Bwana wangu, maana yake Bwana Mungu anamwambia Kristo, uketi wewe katika kiti mpaka utakapoweka adui zako chini ya miguu yako. Maana yake katika kile kiti alikuwepo Mungu anatawala, alikuwa ameketi pale ili utukufu wa Mungu uwe mkuu, alafu Mungu aweze kusambaza kwenye zile miliki zingine au kwenye ile mimili mingine. Ule utukufu unaotokea mahali pale ni kama vile unavyoona au vijito vya maji, alafu vinatoa matawi ya maji mengine kuelekea baharini. Ile mito ya maji mikubwa inatoa maji yake kuelekea kwenye mito mingine au kwenye bahari au kwenye visima vingine. Kwa hiyo utukufu wa Mungu ulikuwa ni mkuu katika Yuda. Hii inamaanisha kwamba ni lazima Mungu apewe nafasi ya kwanza katika taifa. Kama Mungu akipewa nafasi ya kwanza, utukufu wa Mungu unakaa juu ya hilo taifa. Sasa utukufu wa Mungu haukai kama hakuna waombaji. Utukufu wa Mungu haukai kama waombaji wamesinzia. Kama waombaji wamesinzia, tegemea kwamba kutakuwa na vurugu bungeni. Waombaji wakisinzia, tegemea kutakuwa na vurugu kwenye kiti cha enzi cha rais, kwenye kiti cha kifalme kutakuwa na vurugu. Yatainuka magenge, watainuka watu wanazungumza maneno mabaya, watu watakuwa wanalaumu na kunung'unikia serikali kwa sababu waombaji hawapo. Nikukumbushe mpendwa wangu, wewe ni mtakatifu wa Mungu, umekusudiwa mema. Hii sio saa ya kunung'unikia serikali, hii sio saa ya kulaumu, hii sio saa ya kunena maneno ya kisiasa. Ni saa ya kujifungia ndani na kuomba. Ni saa ya kujiorganize watu wawili watatu na kushikamana kuanza kumwomba Bwana ili utukufu wa Mungu ukae. Kamuulize Musa, wakati taifa la Israeli limetenda dhambi, Mungu akamwambia Musa, siwezi kuwachukua nikaenda na ninyi. Mungu akaondoka na utukufu wake, hema likawa halina utukufu wa Mungu. Na Mungu alipokuwa akishuka hemani, utukufu unatangulia kwanza. Oh, haleluya! Utukufu ulikuwa unatangulia kwanza hemani. Utukufu ukishatangulia mahali pale, ni lazima ujue kwamba kulikuwa na watu wanaomba, kulikuwa na manabii mahali pale Musa ameweka, kulikuwa na wazee wanaomsaidia kazi, ambao sehemu ya roho ya Musa iko ndani yao. Utukufu wa Mungu unashuka hemani. Mungu anamwambia Musa, tukutane hemani kwenye utukufu wa Bwana. Hofu ya Mungu inawaangukia watu wote, maana utukufu wa Mungu umetanda mahali pale. Ngoja nikwambie kitu cha ajabu hiki. Musa akasema, Mungu siondoki kama usipotuchukua hapa wewe mwenyewe, kwa sababu ni vigumu Mungu kuacha utukufu mbinguni ukashuka kutuchukua kwa mikono yako. Musa alijua hiyo kwamba Mungu hawezi kushuka akawacha utukufu juu mbinguni alafu akaja akamchukua Musa.
Na watu wake akamwambia twendeni, lakini utukufu wangu nimeuacha juu. Mungu alijua, Musa alijua kwamba Mungu hawezi kufanya namna hiyo. Utukufu wa Mungu ni kama vazi la Mungu. Mungu hawezi kuuvua utukufu wake, isipokuwa alichokifanya Yesu tu peke yake wakati ule alipoacha utukufu akaja kutufia sisi duniani hapa. Mungu akasema, unasemaje? Akasema siondoki usipoenda na sisi. Lakini leo taifa linaanza mwaka 2022 bila Mungu, wala halioni tatizo. Mwaka 2022 unaanza kwa malumbano ya kisiasa, hakuna anayeshtuka. Mwaka unaanza, unashangaa kiongozi mkubwa wa anayetegemewa katika serikali anafanya maamuzi fulani, watu hawashtuki. Mwaka unaanza, unashangaa baadhi ya watu wanainuka kuanza kumpinga rais, watu hawashtuki. Maneno yanakuwa ni mengi katika mitandao ya kijamii, watu hawashtuki. Kwa nini tunaanza mwaka vibaya namna hii? Utukufu wa Mungu haupo, ndio maana mambo yanaanza vibaya. Kama mwaka 2022 Januari mnaanza vibaya namna hiyo kama taifa, unategemea kitu gani hemani? Unategemea kitu gani kwenye baraza la maaskofu? Baraza la maaskofu mnawaza nini? Wachungaji kwenye vikao vyenu mnajadili nini? Waombaji mnajadili kitu gani? Ikiwa unaona taifa linayumba, unapoona hii mihimili haina mshabiano, haishikamani pamoja, kumbuka ni mihimili mitatu inayojenga nyumba moja. Ndio maana utaona Mungu anasema juu ya utukufu wa Daudi, utukufu wa Yerusalemu, anakuja kuimarisha, anakuja kumalizia. Anasema ule mstari wa 7, naye Bwana ataziokoa hema za Yuda kwanza, ili utukufu wa nyumba ya Daudi na utukufu wa wenyeji wa Yerusalemu usipate kutukuzwa kuliko Yuda. Maana yake Yuda ni watakatifu, Yuda ni makuhani wanaosimamia utaratibu wa Mungu, Yuda ni wahubiri, Yuda ni maaskofu, Yuda ni wachungaji, Yuda ni waombaji. Hawa ndio kabila ya Yuda ambao serikali inapaswa ikaombe ushauri kwa Yuda, maana Yuda ndio amebeba utukufu mkuu kuliko hizi mihimili mingine. Kwa hiyo lengo la Mungu ni kuhakikisha kwamba mihimili yote inakuwa na usawa. Lolote ambalo mkuu wa nchi akiongea, mihimili mingine inasema sawa sawa, tuko pamoja, tunajenga nyumba moja. Ndio tunamwona Mungu yuko mahali pale. Waombaji nao wanaondoka kwenye ibada ya Mungu, wanakwenda kupiga magoti mahali fulani, wanaanza kujadili mambo yasiyofaa, wanampigia goti Baali. Kumbe mda ule wangeliketi pamoja, wakaanza kuomba juu ya mgogoro, juu ya fitna, juu ya chaguzi mbalimbali katika nchi, katika viti fulani fulani. Haya ni mambo ya kuangalia sana. Kama taifa hatuwezi kukubali. Waombaji tupo na Mungu ameshaweka roho ya kuomba ndani yetu, na leo tutafanya maombi ya live mahali hapa juu ya hii mihimili mitatu. Ni lazima iunganike pamoja, ni lazima kuwe na upendo wa pamoja, ni lazima sekta ya majeshi yote iwe pamoja na usalama wa taifa, wafanye kazi pamoja. Ni lazima kiti cha urais kifanye kazi pamoja na bunge. Bunge lazima lifanye kazi pamoja na mahakama. Wote wafanye kazi pamoja kwa upendo wa Mungu, kwa sababu tunajenga Tanzania. Kama ingelikuwa ni muhimili huu unajenga nchi yake na muhimili mwingine unajenga nchi yake, tungesema sawa, lakini tunajenga nchi moja. Kwa hiyo ukiona kuna mvutano, maana yake waombaji hawapo. Ukiona watu wanabishana, ujue waombaji wamekimbia, wamesinzia. Usiku kama huu wa saa 6 kuelekea saa 7, watu wamelala, hawataki hata kuamka. Wanasema tusikie mafundisho haya, kuna kitu gani Bwana anataka kusema na sisi? Kwa nini wanaopenda usingizi? Wamechoka. Nakwambia muda unaopenda usingizi, mauti imeandaliwa kwa ajili yako. Kwa sababu wale wazazi waliokufa ambao watoto wao wamewaua kwa visu na kwa kuwachinja walikuwa wamelala kama wewe ulivyolala, lakini shetani alikuwa anawaza mabaya juu yao. Laiti wangelijua saa ya mabaya kuja, wasingebaki namna hiyo, wangezifunga nyumba zao na wangewaogopa watoto wao. Ardhi ya Tanzania inapokea damu zisizo na hatia. Magenge ya watu wanainuka tu, wanachinja mabinti, wanaua watu, wanachinja, na watu waombaji wapo. Ninakuamsha ndani yako kuwe na roho ya maombi, ndani yako kuwe na uchungu. Ukiona ukichukulia kawaida kawaida, siku yakikupata kwenye familia yako, ndipo utajua Ya kwamba ningelipaswa kuomba niliposikia kwa jirani yangu. Tanzania tutakwenda wapi? Tutakimbilia wapi Tanzania? Tumekuwa sisi ni nchi ya msaada katika mataifa mengine. Tumekuwa ni nchi ya msaada. Mfahamu hilo, ni nchi ya makimbilio Tanzania. Ni nchi ya makimbilio hii. Ikitokea vita ya sisi kwa sisi tutakwenda wapi? Ikiwa fitina ya wazazi, fitina inaanzia kwenye familia. Maana hata Rwanda hawakupenda kuwa hivyo walivyotokea mauaji ya kimbali mwaka 94. Yalianzia kwenye familia moja, kaenda kaenda, yakafika kwenye mambo ya kisiasa. Unaanza kuona jambo kidogo kidogo unalipuuza. Unaona binti anamuelekea mama yake anamuua, unapuuza. Unamwona kijana anainuka anamuua baba yake, unapuuza. Unaona askari anashika bunduki anajipiga mwenyewe kwa ajili ya mapenzi, unapuuza. Biblia inasema unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni. Hey. Sijui kama unanipata sawa sawa. Inauma sana. Inauma sana. Nisikize kwa makini. Tunapotaka kwenda kuomba sasa. Kabla hujajiombea shida zako, kabla hujatamka juu ya familia yako, hebu omba kwa ajili ya nchi. Omba kwa ajili ya rais wetu. Omba kwa ajili ya bunge. Omba kwa ajili ya mawaziri. Omba kwa ajili ya mahakama. Omba kwa ajili ya sekta ya afya. Omba kwa ajili ya sekta ya elimu. Omba kwa mustakabali wa usalama ya wanajeshi wetu walioko mipakani mwa nchi yetu. Umwambie Mungu. Hii ni sehemu ya kwanza ya maombi ambayo tutafanya leo. Lakini tutaendelea, tutakuwa nakwambia siku kwa siku tunaombea nini, tunaombea nini. Sasa nataka mahali ulipo, ukiwa uko nyumbani kwako, hebu chukua hatua ya kusimama. Nataka tukamlilie Mungu sasa. Nataka ufanye maombi pamoja na sisi, tuko hapa. Kumbuka huu ni mji mkuu au makao makuu ya nchi. Mahali hapa ni makao makuu ya nchi. Kuna maono Mungu alionyesha makubwa sana, mazito. Yalinitia uchungu sana. Lakini siwezi kukwambia niliona nini. Lakini niliona hatari juu ya taifa la Tanzania. Niliona hatari kubwa inakuja. Siwezi kukwambia. Na hiyo hatari inaanzia katika mji, makao makuu ya mji, ya nchi. Ndio maana tuko hapa kuomba kwa ajili ya nchi hii. Inaanzia hapa Dodoma kama makao makuu ya nchi. Na Mungu akasema mara moja, nendeni haraka mkaiponye nchi. Kama mtanilingana, kama mtaomba, kama mtakusanyana, kama mtawaamsha watu wangu waweze kuinuka pamoja kama jeshi liendalo vitani, mimi nitawamwagia roho ya maombi, nitamimina roho ya kuomba, roho ya neema na kuomba, kama anavyosema katika Zekaria 12 ule mstari wa 10, anasema nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba. Mungu atamwaga roho ya neema na kuomba katika wakazi wa nchi ya Tanzania. Atamwaga roho ya neema na kuomba katika mji ambao ni makao makuu ya nchi Dodoma. Atamwaga roho ya neema na kuomba ndani ya wamama. Atamwaga roho ya neema na kuomba ndani ya wababa. Atamwaga roho ya neema na kuomba ndani ya maaskofu. Atamwaga roho ya neema na kuomba ndani ya wachungaji. Ataweka roho ya neema na kuomba ndani ya mashehe. Ataweka roho ya neema na kuomba kwa kila mtu aliye na roho ya unyenyekevu. Atamimina roho ya neema na kuomba. Na sasa nataka tuombe. Ukiwa uko pamoja na mimi, kama uko nyumbani kwako, inua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Elekeza mahali ambapo sauti hii inafika kwako. Kama ni chombo chako cha redio, elekeza mkono wako mahali hapo. Enda na mimi katika maombi haya. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana uliyezifanya mbingu na nchi, na wewe ukayagawa mataifa. Lilikuwa ni taifa moja waliokusudia kujenga mnara wa Babeli. Wakasema tutajenga mnara huu kwa sababu walikuwa na nia moja na moyo mmoja na lugha yao ilikuwa moja.
Nalo ni taifa moja lililopatana kwa pamoja, wakasema tutajenga, maana tumekaa upweke sana. Waligundua historia ya baba yao Adamu aliyefukuzwa katika bustani ya Edeni. Wakasema kwa kuwa Mungu alimwacha baba yetu Adamu akafukuzwa, sasa tutampandia mbinguni juu. Wakania kujenga mnara, wakasema tunamwendea Mungu juu mbinguni, kwa sababu duniani ni mahali pabaya. Waliona wale watu wa Babeli, duniani kuna mauti, waliona kuna makaburi duniani, waliona kuna nyoka, waliona kuna nge, waliona kuna mapepo. Wakasema hatutaki kukaa hapa duniani. Wakafanya maamuzi wao kama wao, wakasema Mungu, tutakupandia juu, na we Mungu wa hilo taifa, wewe ndiye Mungu wetu tunayekuabudu leo. Walipofika juu, ukasema hakika watu hawa watafika kwangu, wala hakuna kitu kitakachowazuia wasifike hapa juu. Tazama Mungu alivyokuwa na nia watu hawa ya kukaa pamoja na wewe. Walikuwa na uchungu na hamu ya kukaa pamoja na wewe Baba, ndiyo maana walijenga mnara kukufuata juu. Ukasema hakuna atakayewazuia, na tushuke sasa tuwachafulie lugha. Lengo lako Mungu alikuwa baya, lilikuwa ni lengo jema kabisa. Ulipowachafulia lugha, wakashuka wakashindwa kujenga mnara. Mungu ulikuwa na nia ya watu watawanyike katika dunia nzima. Ndipo Bwana ulipogawa mataifa na lugha na kabila na jamaa, kila watu kwa ukoo wao, kwa kabila zao, wakatawanyika usoni pa dunia yote. Na sisi wengine tukaja huku Tanzania, ambapo nchi hii ilikuwa inaitwa nchi ya agano hapo kwanza. Haikujulikana katika nchi ya Tanzania, haikujulikana kwa nchi ya Tanganyika, ilijulikana kama nchi ya agano, watu wa Kush. Ndivyo Mungu ulivyosema katika neno lako ya kwamba Tanzania ni nchi ya agano, jina lake la kwanza ndilo taifa takatifu uliolichagua katikati ya mataifa, uliipenda mno. Na sasa e Bwana, pamoja na majanga yote yanayoikumba dunia, lakini umeihifadhi Tanzania mikononi mwako. Pamoja na janga la korona linaloikumba dunia nzima, lakini Tanzania umeihifadhi kwa namna ya kipekee sana. Ninakushukuru Bwana kwa sababu ya utukufu wako, kwa sababu miguu yako umeikalisha mahali hapa, na moyo wako unaielekea nchi hii, na masikio yako yanasikia mahali hapa tunapoomba. Naam, e Bwana, hakika wewe ni baba yetu, wewe ni Mungu wetu. Lakini Bwana, tazama katika karne hii na miaka hii umetupa kiongozi rais ambaye ni mwanamke, umempenda mno, na wewe ndio unamilikisha wafalme. Hakujiweka mwenyewe kwenye hicho kiti, wewe ndio umemweka ili asimame pamoja na Watanzania, ili asimame pamoja na nyumba yako takatifu ya ibada, ili asimame pamoja na makuhani, ili asimame pamoja na nyumba ya Yuda, ili utukufu wa Yuda usiweze kupitwa na utukufu wa Yerusalemu, ili utukufu wa Yuda usipitwe na utukufu wa Daudi. Ukasema, ukamweka yule mama mahali pale, rais wetu Samia Suluhu Hassan, ukasema yeye umemmiminia roho ya utawala ndani yake, na kiti chako cha enzi umekifanya imara ndani yake, ili e Bwana tupate kusimama sawasawa katika nyakati hizi njema za kuihubiri Injili na kuliombea taifa. Ukampa hekima na roho ya maongozi na roho ya utulivu na roho ya umama ya kulea watoto wake. Tunakushukuru kwa sababu ni rekodi ya kipekee umetupendelea. Asante Mungu kwa sababu hiyo. Ukiwa hapo nyumbani mahali ulipo, tunapokuwa tukiendelea kumwombea rais wetu, hebu tamka baraka, hebu tamka neno lolote, hebu tamka mtakie mema. Kama ulinena neno baya juu yake, hebu tubu. Kama ulinena neno lisilofaa, mwambie Mungu nisamehe, mwambie Mungu nisafishe. Nena neno jema kwa ajili yake na Mungu atakutendea mema. Jesus. Tukiwa tunaendelea na maombi, mtumishi wa Mungu Bwana Ndege atakuongoza katika maombi ya kuombea mihimili mingine pamoja na mambo mengine ambayo Mungu anataka tuyaombee kwa upana wake, kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo umetuweka tena leo hapa ili tuwepo hapa kusema na mji huu wa Dodoma, tuseme na viunga vyake, lakini hatusemi na mji wa Dodoma, bali tunasema na Mtanzania anayesikia sasa, ambaye Bwana umemfanya masikio yake yasilale, umemfanya masikio yake yasikie.
Hallelujah.
Kwa ajili ya kusudi lako, maana umetangaza makubwa mazito, umeyatangaza kwa ajili ya watu wako. Lakini Mungu, kabla haujaamua lolote, huruma yako huwa inatangulia, na huruma hiyo huwa unaiweka kwa kila mtu ili apate kuchagua. Akichagua sauti yako, maana yake anapona. Na sisi Mungu tunakusihi kwamba kupitia sauti hizi wakachague sauti sahihi.
Yes.
Maana hata ulipomwekea Musa na watu wake, uliweka ukasema chagueni, maana uliweka njia mbili, uliweka mauti na uzima, huku ukayaweka mbele ya Waisraeli, na leo ndivyo umeyaweka. Mungu tunakusihi katika jina lako takatifu. Tunajua maingilio ya mji huu ni mengi yaliyotendeka, ni ya aibu e Bwana, hata usiku huu yanatendeka, unayatazama kwa macho yako, lakini e Bwana, bado mkono wako umesema kuna watu wangu wanataka wasikie, ili uyafunge hayo malango. Tunatubia hayo malango ya mji huu, tunatubia malango ya Dodoma, tunatubia e Bwana, maana maamuzi yote huwa yanaamuliwa Dodoma. Pengine Mungu, kutokea hapa nchi inaingia kwenye shida, kwa sababu kila kitu kimewekwa hapa. Kiti cha kifalme kiko hapa e Bwana. Maamuzi ya kutunga sheria yako katika mji huu e Bwana. Kila kitu ambacho umekikusudia Tanzania kinatokea Dodoma, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, tunatubu kwa ajili ya hicho kiti, tunatubu e Bwana kwa ajili ya hicho kiti, tunatubu e Bwana kwa ajili ya hayo maamuzi katika jina la Yesu ambayo yamepokelewa yakaletwa kwa watu wako, wakashindwa kujua ni nini hiki e Bwana. Kumbe tuonapo haya tunashindwa kujua kwamba utukufu umeondoka. Manunguniko yanapoinuka juu ya kanisa, tunajua utukufu umeondoka. Wachungaji wanapoanza kushindana kwa maneno, tunajua utukufu umeondoka. Watanzania wanapoanza kubishana, tunajua utukufu umeondoka. Watoto wasipoheshimu wazazi wao, tunajua utukufu umeondoka. Wanasiasa wasipoheshimiana, tunajua utukufu umeondoka. Mungu tunakusihi, tunakusihi Bwana, usitukasirikie wala usituhesabie hatia, wala usituhesabie hatia Bwana, tuhesabie huruma, tusije tukaikimbia nchi hii. Hii ndiyo nchi umetupa Bwana, ili zifune nchi zingine zikutafuta wewe, zijifunze hapa.
Hallelujah. Yarabosa. Yarabosa. Yarabosa.
Zinapokuja kwetu wanasema Tanzania yuko Yesu, Tanzania yuko Mungu, maana watu wake wana umoja, wana mshikamano, wana upendo, wana huruma.
Rikabasa. Hey. Ribaba. Rikababa. Kababa. Narabos. Yes. Yes. Kababasa.
Lakini e Bwana, hiyo uliyoiweka kujitazamishia imekuwa matukano.
Rikab. Rikapapapos. Rikosa.
Jina lako linatukanwa kutokea Tanzania.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Ninajua huyu anayesikia ametukana maneno, ameitukana serikali yake, amemtukana rais wake, ametukana majeshi yake, ametukana polisi waliopo.
Yeah. Yeah.
Lakini e Bwana, ukitazama haya maneno, hasira yako inawaka.
Oh.
Leo tunatubu, tunatubu kwa ajili ya Tanzania, tunatubu kwa ajili ya viongozi, tunatubu e Bwana, bila kujali dini zao.
Ripapapapos. Rikosa. Lokosa. Bobobobosi. Rikakakasaka.
Mungu warehemu, maana ni watu wako.
Yarabosorobo. Yababosa.
Hata kama ukiamua mabaya, wataenda wapi Bwana?
Riko.
Hata watakapokuwa wanakimbia wanaliitia jina lako. Ni heri e Bwana kuliitia sasa, kwa sababu kiti chako hakijatulia, kwa sababu Tanzania haijatulia Bwana, haijabeba utukufu, imeuachia utukufu.
Yes. Ndio Bwana.
Nasi tunakusihi huo utukufu ukarejee, ukarejee tena. Amsha nia ya huyu mtu anayesikia sauti hii, iamshe roho yake, iamshe sasa, ukaimwagia nguvu, akapate kujua ni majira yametangazwa, ni majira yameamliwa. Lakini ya Bwana ni uamuzi wake sasa kuyaamua ya majira yakapate kusimamishwa katika jina la Yesu. E Bwana, ndiyo maana Yesu, ndiyo maana Mungu umekasirika, ndiyo maana hata familia zetu zimechukiana, hata ndugu zetu wamechukiana, hata wazazi wetu wanachukiana, hata wanasiasa.
Wanachukiana, na wao ukiona chuki hiyo, na wao unachukia, unawachukia wa Tanzania, unawakasirikia, lakini tunakusihi sasa, una huruma, una upendo.
Yes. Tusamehe. Samehe.
Ni kweli Bwana, tumejiinamisha kwenye miungu, tumejiinamisha kwa bahari, lakini Bwana, kwa hali hii sasa tumerudi kwako, maana tauni imetupiga, maana njaa imetupiga, maadui wametuonea, Wafilisti wanatutukana. Hakika huko Mungu, kiti chako Bwana bado kimesimama kwa ajili ya Tanzania. Udongo wa ardhi hii unanena mabaya, unapokea damu za watu, unanena hatia zake. Tunaomba e Bwana ukazirehemu hizo. Ndiyo maana familia za watu, wake, wanawake na wazazi wanaobeba mimba wametoa operesheni leo Bwana, matumbo yao yanamwaga damu, wanajuta kubeba, lakini umesema baraka zako hazileti majuto. Yesu, tunakuomba ukafute hiyo, ukafute hiyo, ukafute hiyo, likawe taifa lenye utukufu Bwana, likawe taifa lenye utukufu Bwana, ili likamfaidie Mtanzania aifurahie nchi yake. Ni kweli Bwana, tumeinenea mabaya nchi yetu, sasa tunatubu kwa ajili ya maneno hayo, tunatubu e Bwana, ninatubu kwa ajili ya mahakama, ninatubu e Bwana, kwa sababu haki huko ndiko zipatikanao ambazo umeziweka wewe, lakini pengine utaratibu unaotazama hauendi sawa na haki yako. Tunatubu e Bwana kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, tumetukana maneno mengi, pengine na mimi nikiwemo, hata kumsema vibaya rais wangu, lakini wewe Bwana ulinipa. Hakuna utawala wowote usiokuwa na kusudi. Hata Sauli ulipomweka, lengo ilikuwa ni Daudi apitie hapo, lazima umsimamishe Goliati. Na Bwana, na pengine Waisraeli walitukana wa utawala, lakini walikuwa na lengo wewe, katika jina la Yesu. Na sisi e Bwana, umetupa sababu ya rais ambaye mataifa wanamtamani, amejaa hekima, ni mpole, anayempa Bwana, akitukana na nyamaza, akisema ajibu. E Bwana, tuhurumie katika jina lako takatifu, tuhurumie e Bwana. Bwana, tunakusihi. Ndiyo maana Yesu umeruhusu magonjwa mazito, umeyaruhusu e Bwana, yamewapata Watanzania. Ni kweli wanatamani kukulilia, ni kweli wanatamani kuomba, lakini miili yao imekuwa shida, lakini miili yao imekuwa na miba, lakini roho zao zimekuwa na uchungu. Hata wakikuijilia Bwana, wanakuijilia kwa uchungu. Ninakusihi Bwana, ili hawa watu wasije wakasema tungeomba kwa sababu Bwana hakutuponya. Ninakusihi sasa kwa nyakati hizi Bwana, ikiwa mji wa Dodoma umeuchagua miongoni mwa mikoa 33, umesema mguu wangu utakanyaga hapa ili nilitangaze jina langu na kuutangaza mwaka wa Bwana uliokubali wa Tanzania. E Bwana, tunaitangaza jina lako kwamba limebeba uzima, limebeba uponyaji, ukamponya baba huyu anayesikia sasa, ili akapate kunyanyuka kwa nguvu mpya, kwa ujazo mpya, kwa maneno mapya, ili Bwana akawa na mtazamo mpya. Nguvu zako ukazitikise misingi ya mkoa huu, uitikise Bwana, ili wakapate kujua Yesu yuko, yuko Mungu Dodoma, yuko Mungu Tanzania, yuko Mungu e Bwana. Tunakusihi Yesu, tunakusihi Bwana, ukaiangushe hofu yako, hofu iliyokuwa imetoweka ikarejea tena, ikawe ndani ya maofisi, ikawe ndani ya mahospitali, ikawe ndani ya bunge, ikawe ndani ya ikulu, ikawe ndani ya kila mahali, ili kila waingiapo wakutane na hofu yako nje. E Mungu, tunakusihi, kabla hajakaa kwenye kiti anakutana na hofu yako, akila hajaamua lolote, hofu yako inatangulia ndani, hajasema lolote, Msemesha Mungu, tunakusihi usitupige kama lile taifa la Misri pale Ibrahimu alipoingia akasema taifa hili halina kicho cha Bwana, haina hofu ya Bwana. Tunakusihi sasa taifa letu likawe na hofu, ili kila mtu amhofu mwenzie. Ukaturudisha Bwana kwenye nyakati zile, nyakati za nyuma zilijaa neema, neema yenye uzima, neema yenye mafanikio, neema yenye utukufu, kufanikisha kila njia Bwana, katika jina la Yesu ninawaombea. Wako watu mahospitalini, lakini wanasikiliza, hawana tumaini, wanatamani kukujilia, lakini Bwana uzima umepotea. Ninaamuru moto kwa sababu Bwana umeiachilia roho yenye uzima ndani yao kwa jina la Yesu. Ninaamuru sasa akapate kunyanyuka ili ashangilie na kuimba oh, haleluya. Bwana nakusihi, maana ninamwona Roho wa Bwana ameifunika Tanzania, anainyeshea maji, maji ya uzima na kuirudisha amani na kurudisha kuogopana na kurudisha kuheshimiana, ili Bwana ukapate kutukuzwa.
Yes. Oh, wewe ni Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya haya yote. Tunakushukuru Baba kwa ajili ya maombi haya. Baba, yamefika kwenye kiti chako cha rehema. Baba, yamefika kwenye kikombe chako, nam yamefika kwenye chetezo chako, e Bwana. Maombi ya watu wako tuombao mahali hapa, e Bwana, maombi ya Watanzania umeyasikia, umeyasikia maombi yatokayo mahali hapa, umeyasikia maombi ya watu tulioungana nao katika mikoa tofauti tofauti, tulioungana nao kutoka Iringa, tumeungana nao kutoka Mbeya, tumeungana nao kutoka Morogoro, tumeungana nao kutoka Tanga, tumeungana nao kutoka Dar es Salaam, tumeungana nao mpaka Tabora, tumeungana nao mpaka Katavi, tumeungana nao mpaka Shinyanga, tumeungana nao mpaka Singida, tumeungana nao mpaka Mwanza, tumeungana nao mpaka Musoma, tumeungana nao mpaka Bukoba, tumeungana nao mpaka Kahama, tumeungana nao mipakani mote mwa Tanzania mpaka Mtwara, tumeungana nao e Bwana mpaka Ruvuma, tumeungana nao mpaka Songea. Wana maombi wote wanaoomba, wengine wako kwenye mapango, wengine wako majumbani, wengine wako makanisani. Baba, wameunganika mahali hapa katika madhabahu yako uliyoichagua, tumewaunganisha mahali hapa.
Yesu, ukawasikie, ukawasikilize, ukawakubali, yakubali maneno yao, uyaitikie, uyathibitishe, uyathibitishe.
Tazama uchungu wao walionao, tazama Baba machozi yao, katika jina la Yesu tunaomba juu ya washauri wanaomshauri rais, tunaomba juu ya mahakama, tunaomba juu ya hospitalini madaktari, tunaomba juu ya sekta ya afya wapelekee msaada wa uzima, tunaomba juu ya majeshi yaliyo mipakani, mipakani kote tunaweka malaika wako, malaika wako wakatangulia mipaka ya Tanzania yote katika jina la Yesu Kristo.
E Bwana, wakapata kujua Yesu, maana huko umeweka uzima. Yesu
Maadui hawatapita katika mipaka hiyo, maana watumishi wako e Bwana umetuma malaika zako pamoja nao kwa jina la Yesu Kristo. Wema ni wa kwako na fadhili. Ni saa njema sasa Baba ya kurudishia utukufu na shukrani. Utukufu ni wa kwako na heshima na baraka. Nipende kutoa nafasi kidogo. Mtangazaji wetu amekutangazia namba za simu mahali hapo, namba ya studio, lakini nikupe namba za simu za watumishi wa Mungu tunaoomba pamoja na wewe katika saa hii ya usiku. Tukutajie namba zetu, lakini pia utapiga simu tukusikie kidogo hapo studio. Kama unatuma meseji, tuma hapo kwa studio namba ambayo amekutajia, lakini atakukumbusha tena. Mawasiliano yetu ni 0629 30 49 31, 0629 30 49 31. Hiyo ni namba ya Halotel. Namba ya Vodacom,
ni 0754 58 23 28, ni 0754 58 23 28.
namba ya Tigo ni 0678 0678 30 49 31. Namba ya Tigo narudia, 0678 30 49 31.
Na Airtel ni 0683 37 39 97, Ni 0683 37 39 97.
Mungu wetu awabariki sana. Tuma meseji yako, na kama unaweza kupiga simu, piga simu. Mtumishi wa Mungu atakupokea hapo. Na kama una neno lolote lile Mungu amesema na wewe, unaweza ukatuma meseji yako au ukapiga simu.
Msikilizaji wa 98.4 Dodoma FM Radio kupitia 0710666984, kupitia 0710666984. Piga moja kwa moja kwa sasa, ama tuma ujumbe mfupi wa maandishi, tuambie nani kutokea wapi, swali lako ni lipi hasa kuhusiana na kile ambacho tulichokuwa tunazungumza pamoja hapa kupitia 0710666984. Piga moja kwa moja ama tuma ujumbe mfupi wa maandishi, tuambie nani kutokea wapi, swali lako ni lipi hasa kuhusiana na huduma hii kupitia 0710666984.